Kwani hivi wakati wanaenda kutoa zawadi mkatafuta kasida nzuri, kasida ndio ikawekwa, watu wanaenda kutoa zawadi, mnakuwa mmepata hasara gani? Mnatutukanisha, muogopeni Mungu. Na mimi namuomba Mungu leo, semeni amini. Mwanamke yeyote atakayeleta jeuri kuyapinda haya maneno, asante, hapa ndo nacharuka. Ndugu zangu, watakuosha kwa maji ya moto na hali hukuzoea, utashindwa kutamka, pozeni maji wa ndugu, utakuwa unalia na watu hawasikie. Ishi na watu vizuri mwi dunia, siku ya kufa ni siri ya Allah. Watakuosha kwa mpango wa kufunge kamba tatu, wakuweke ndani ya jeneza hali ya kukusalia, wakubebe mabegani mpaka makaburini. Dada yangu, mali, magari, manyumba na watoto utaachia dunia. Kabla haja kuingiza kaburini, utasikia kaburi na kuita, karibu bwana fulani, mtoto wa bibi fulani, leo unaacha dunia ya Allah unakuja ndani mwangu. Sasa tupimane kwanza tuone nani wa nguvu. Utakuwa unapiga kelele pale na watu hawasikie, wanakulaza ubavu mwana ndani mwa kaburi, mwili wako utaoza, vidudu watajilia. Mali ulikusanya yote yabaki dunia, mama yangu. Mali ni matendo mazuri, ishi na watu vizuri. Wenye kwenda hawarudi wala hawarejeshi salamu. Ni wapi wako na kwenda, ile ni siri ya Allah mwenyewe. Ishi na watu vizuri, maisha yako yawe salama. Mungu awe ndani yako mpaka siku ya mwisho.
Takbir!
Hapa ndo nitacharuka. Asante. Tuseme la ilaha illallah. Allah ya salamu salimuna Allah. Sijasikia. Allah ya salamu salimuna Allah. Ndugu zangu, nilikuwa nakumbusha kuhusiana na taalimu. Mimi nasafisha njia kumpisha mwamba. Kama kuna bahati tumeipata Kigoma ni safari hii. Wachawi na wahurumia, wallahi wa billahi. Mimi nilikuja siku ile hapa muadhara ulioisha, nikafanya vurugu vurugu, wakaja wakaniwangia. Sasa safari ya mwangi mnakamatwa mchana kweupe, kama unabisha subutu uone.